Katuhusia Manani.
Kutoa ni jambo bora, katuhusia Manani, toa upate sitara, akhera na duniani.
Kutoa katika kheri ni akiba unaweka, ndiyo amali nzuri aipendayo Rabbuka, ndiyo amali nzuri aipendayo Rabbuka. Ndo zangu musisubiri, imafanyeni haraka.
Kutoa ni jambo bora, katuhusia Manani, toa upate sitara, akhera na duniani.
Jamii kusaidia ni akiba haiozi, nyumba ukimjengea hatokutupa Mwenyezi, nyumba ukimjengea hatokutupa Mwenyezi, atakujengea pia peponi iwe makazi.
Kutoa ni jambo bora, katuhusia Manani, toa upate sitara, akhera na duniani.
Tushindane kwenye mema, ndivyo itakavyo dini. Tuengeni mayatima na wajane majumbani, tuengeni mayatima na wajane majumbani, atakulipa karima akhera na duniani.
Kutoa ni jambo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko kwenye nyumba moja iliyoko sehemu ya Mambrui. Nimekuja mimi Mambrui leo kuja kuwafikishia wajane wa Mambrui amana mnayoiona. Amana hii ni amana ya chakula yatoka kwa ndugu yetu mpenda kheri, kwa nia yake safi kwenye kuiweka katika moyo wake, na Mwenyezi Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake kwa mwenyewe kusafisha nia na kusema ya kwamba sadaka yangu iwaende wajane, wajane ambao kwamba hakuna wa kuangalia, basi yeye imekuwa sababu kwa kutolewa na Mungu kwenye kuangalia wajane kama hawa.
Amina. Amina ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Amina ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu akutengezee mambo yako.
Amina.
Mwenyezi Mungu akuwekee katika mizani hasanati zako.
Amina ya Rabbi.
Kwenye wanawake wale mliowaona ambao kwamba ni wajane, masikini za Mungu kwenye kwao kuzungumza na dua wanazozitia, wakafa billahi shahida, Mungu shahidi na utosheleza Mungu kwa shahidi. Dua wanazozitia onesha kwamba ilikuwa wana hamu ya vyakula kama hivi, bali kuna wengine tumesikia kwamba ilikuwa hawajui hata watakula nini kwenye mchana wa leo ama jioni ya leo, lakini kimekuja chakula hichi kwa kuwafikia wajane kama hawa. Kama walivyofurahi wajane, Mungu atakufurahisha ndugu yangu fi dunia wal akhirah. Hapa niko na Ustadhi Yusuf, twampa naye zungumza. Karibu sana.
Shukran Allah, shukran Alhabib Sayyid Sheikh Muhammad Abdi Obo maarufu Sheikh Obo kwa kuweza kuinua hatua kuja mpaka Mambrui na kuweza kutekeleza amana uliopewa na huu muhsani. Mimi nasema shukurani zangu za dhati inshallah. Tashukuru kwamba tumeshirikiana na ndugu yangu Sheikh Obo kuanzia Malindi mpaka Watamu, leo hii tuko Mambrui inshallah, na tutazidi kushirikiana na yeye kwenda kila pahali inshallah, ili kuweza kuwafikiria wajani kama hawa inshallah. Mimi langu la ziada ni kukuombea Mungu Na wewe Sheikh Obo Muhammad, Sheikh Obo ndugu yangu, kwa kuweza kutahammal amana hii, amana ambayo kwamba ni nzito, ukaweza kuonesha uaminifu wako, ikhlasi yako, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakuzidishia ikhlasi yako na imani yako inshallah, na Mungu atazidi kukupa subra kwa mambo kama haya. Na ule ambao kwamba vile vile alioshirikiana na wewe Sheikh Obo, akakuamini vile vile, ikawa akaweza kuwafikiria wajani kama hawa, wajane ambao kwamba hawana ume, wajane wana taabu, wajane ambao kwamba hawajui wakiinuka asubuhi itakula nini. Mfadhili huu akaweza, ikawa leo ni sababu mjani leo dhuhuri atapika, basi hii ni neema kubwa na shukurani kubwa. Mungu atambariki na huyu muhisani wetu ambao kwamba ameweza kuweza chakula kama hiki, amfungulie mambo yake, amfungulie biashara zake, amlinde na balaa, amtenge na hasad inshallah, awalinde na familia yake yote kwa jumla inshallah, aendapo awe ni mwenye kufaulu inshallah duniani na kesho ya akhira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tenda wema usichoke, wanyonge wafurahike, ili na wewe ucheke kwa Mola ukirejea. Ndiye Mola mkarimu, na wema huwa kirimu, furaha ilotimamu na peponi kuwatia. Wenye roho za imani watendao ihsani, hao ilo na thamani, pepo watajishindia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni katika imani, tumefika mwisho wa zoezi letu hili kwa hawa wajane. Na muomba Allah tabaraka wa taala aitakabali sadaka kama hii, na muomba Allah tabaraka wa taala amnawirishe mwenyewe anawiri hapa duniani na kesho akhera. Hapa kuna mama mmoja miongoni mwa wajane waliopata mana kama hii, ana neno la shukurani ataka kulitoa. Karibu sana mama.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sauti.
Mimi ni mkaaji wa Mambrui, ni mjane wa miaka 25 wa kufelewa na bwanangu. Tumeshukuru kwa neema hii iliyoletwa hapa Mambrui kukumbukwa si wajane sisi. Tumewapa shukrani sana kwa yule aliyokaa kikao hichi na akatufikiria wa mama Mambrui, na tumekipokea chakula hichi, riziki hii. Mwenyezi Mungu amjalie, amjazie na amwelekeze ndia kama hizi kwa wengine pia kama sisi. Na sisi tumezipokea, na Mwenyezi Mungu amjalie hii riziki alotuletea. Kesho Mwenyezi Mungu amjalie kingi zaidi, atupatie na wengine pia kama sisi, manake ni wengi tumeachwa nyuma, lakini tumemshukuru na tumewashukuru. Tumekushukuru ustadhi kwa kutukumbuka Mambrui, na tumeshukuru kwa wageni uliotuletea. Mwenyezi Mungu awajalie, na hizi salamu huyu alofikiria hichi kutuletea, mpelekeni salamu. Tumeshukuru, tumeshukuru na tumeshukuru zaidi na zaidi, na tumuombea dua kila tukiswali, tumuombea dua zaidi, azaidishe hichi chakula na tuletee wengine kama sisi. Twashukuru, alhamdulillah, alhamdulillah.
Shukran sana. Ni shukrani ya mama mjane kwa kusema ya kwamba kafiliwa na mume wake kwa miaka hiyo takriban 25, hana mume, maskini ya Mungu. Ni sisi kulifikiria hilo kwamba kwake yeye maisha yake iko sampuli gani. Bali sitoshe, kati ya wajane waliohudhuria leo hapa kuna mjane ambaye kwamba ni kipofu. Kijana mjane ambaye kwamba ni kipofu maskini, lakini naye amepata mana kama hii. Ndugu yangu, hatuna cha kukulipa wala hatuna cha kukuombea, sijui tukuombee dua gani, lakini kwa furaha, mjane kisha ni kipofu. Waacha kwamba yeye si mjane, ni kipofu tu, hilo latosheleza, lakini ni mjane kisha ni kipofu, naye ameweza leo kupata mana kama hii. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Hapa twafunga mazungumzo yetu na dua kutoka kwa Ustadhi Yusuf. Falyatafadhal mashkuran majur.
Allah. Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma at'im man at'amana. Allahumma at'im man at'amana. Allahumma at'im man at'amana.
Allahumma ati munfiqan khalafa, Allahumma ati munfiqan khalafa, Allahumma ati munfiqan khalafa. Allahumma la sahla illa ma jaltahu sahla wa anta taj'alu alhazna idha shi'ta sahlan faj'al umurana kullaha sahla birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. املأ الأرواح حبا أبيضا، وانسى آلاما قضت فيما مضى. هذه الأيام تحلو بالرضا، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه.